Tunazungumza michezo, hii ni exclusive interview. Tumemfuata Octavian Simba. Nyuma ya kamera director Runde, mimi naitwa Waziri Tambiko. Octavian, mbona kama mtani amezamilia hivi?
Kazamilia? Ah, hajazamilia. Sema anakutana na timu ambazo yeye mwenyewe sijui anakuwa kajiwekea udhamini, anajipigia tu. Ukijua mtani hajazamilia, akutana na timu ambazo hajazamini. Kwa hiyo ukimfunga mtu ambaye yupo hoi hai, wewe hujazamilia. Yes, unaweza ukawa unashinda goli nyingi lakini Simba akicheza wewe bado nafasi ya pili. Kwa hiyo hamna lolote. Yeah.
Wanasema nyinyi mkicheza uwanja wa KMC magoli ni matatu manne, lakini Young Africans wao wakicheza mabao 6, mabao 5 kuanzia hapo.
Simba Sports inashinda magoli ya uwezo na sio magoli ya ujanja ujanja. Simba Sports hatushindi magoli ya miujiza. Tunashinda magoli ambayo ni ya uwezo wa wachezaji na ambao wamejituma pasipo kutumia papatu papatu aina yoyote. Kwa hiyo wao waendelee kushinda. Mimi binafsi Octavian Simba nawaombea waendelee kushinda tena goli nyingi ili tarehe 8 tuweze kuelewana vizuri, kwa sababu endapo atapata matokeo tofauti na ya ushindi, wanaweza kumfukuza na huyu kocha tena hatujakutana naye, kwa sababu kuna kocha amemfukuza kabla hatujakutana naye. Tunahitaji huyu asije kumfukuza kabla hatujakutana naye. Tunawaombea waendelee kushinda, ila nafasi ya pili itaendelea kuwepo pale pale, watakuwa kileleni endapo Simba atakuwa bado hajacheza. Simba akicheza nafasi ya pili. Yeah.
Jana goli 6, Stephane Aziz Ki anaweka hat-trick yake ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara. Baada ya Prince Mpumelelo Dube amefuata Stephane Aziz Ki na akiweka magoli 3 na kuchukua na mpira na kuchukua na tuzo ya mchezaji bora katika mchezo wa jana. Unamzungumziaje Stephane Aziz Ki kwa kiwango cha jana alichokionyesha?
Kacheza na timu gani jana Aziz Ki? Kwa sababu ndo zile zile timu zao, zile zile timu zao za kujipigia.
KMC.
Msimu ulioisha alimpiga goli 5, msimu huu goli 6. Kwa hiyo hapo niseme tu kwamba ilikuwa ni vita ya mpangaji na baba mwenye nyumba. Hali ya baba mwenye nyumba huwa na mpangaji huwa ni familia. Nyumba naokaa mimi, baba mwenye nyumba kwangu mimi ni familia kwa sababu namuita baba. Kwa hiyo sioni kama kuna maajabu aina yote. Hiyo ilikuwa baada ya matokeo mabaya, wanajaribu kuwasaulisha mashabiki wao. Ile wameseti status, mambo yameenda. Kwa hiyo bado wanajiongopea. Yaani wanajitekenya wanachaka wenyewe. Hat-trick ya Stephane Aziz Ki ndo zile za kutafutiana. Ndo zile za ndo mimi nakwambia waziri, zile zile za kutafutiana. Kwa sababu Aziz Ki kama unavyojua anaenda kupata jiko, wanajaribu kumpromote ili isije ikadoda. Kwa hiyo tuwaambie tu Simba Sports tupo imara, tupo imara zaidi. Ukimuona Yanga yupo kileleni, Simba hajacheza waziri. Simba akicheza Yanga yake nafasi ya pili. Kwa hiyo tuwaambie tu wana Simba, tujiandae kwa safari ya kwenda Ruangwa kwenda kuisupport Simba Sports. Hawa acha waendelee kushinda tena washinde goli nyingi. Tarehe 8 ndo watakuja kumfukuza kocha. Hatutaki wapate matokeo mabovu. Watamfukuza huyu kocha mapema. Sisi tunahitaji huyu kocha tukamkutane naye ili tumuonyeshe mbinu za mpira zipoje. Kwa sasa ache washinde kwa ujanja ujanja, ila mpira utakuwa tarehe 8. Na imani mechi watu wachezesha Ramadhani Kayoko ndio utaenda kuwaonyesha kwa kwamba ubaya ubwela umedhamiria nini msimu huu. Tunajenga timu
Kocha wa Young Africans Amdi akisema yeye ndo ameanza na mabao haya 6. Mpinzani ujiandae tarehe 8 kwa maana mechi ya kwanza alitoa sare dhidi ya Tanzania, hii mechi yake ya pili kumfunga KMC, anakusubiri wewe Simba Sports akupige kipigo kama alichompiga jana KMC pale pale.
na kuhakikishia mechi ya Simba kocha huyu ataendelea kuwatukana kama ilivyo kawaida. Makocha wakishapata matokeo magumu ndio wanawatukana, wanaenda mbali zaidi, wanasema ligi yetu dhaifu, ligi ambayo ina Simba ambayo kwa ubora namba 6 barani Afrika. Kwa hiyo tuwaambie tu msimu huu baada ya mechi ya Simba na wao wataenda kumfukuza kocha tena, kwa sababu hatakuwa anasema kutokea na hatakuwa na kujitetea zaidi, atasema ligi hii ni dhaifu tena, kwa sababu tunaenda kuwadhalilisha tarehe 8.
Umeona Prince Mpumelelo Dube mabao 8 assist 7 hadi Shabani Kamwe akitamba kwamba hamna striker yoyote anamzidi Dube.
Dube huyu wa maombi, fanya maombi mpaka ufunge. Kaka, nimekwambia Simba Sports tuna masteka ambao wanafunga kwa uwezo wao, sio kutengenezewa. Wala sio timu fulani ifanyiwe hivi au timu hii imedhaminiwa, mwache Dube afunge. Simba Sports kaka, tunacheza mpira mkubwa, watu wanacheza kwa uwezo wao. Na kama hujui, fuatilia. Simba Sports pekee ndio timu inayocheza na timu nyingine inawekewa madau mengi mengi. Sawa, Simba Sports ikiwa inacheza na timu fulani, huwa dau zinakuwa nyingi tofauti na hawa wengine. Simba Sports tunashinda kwa uwezo wetu na sio kwa njia nyingine yoyote ile.
Kwani Yanga anashinda kwa uwezo gani?
Kaka, unakuta timu umeidhamini sasa timu, yani mwanao wa kumlea akubanie. Hivi mwanao anaweza kuzalisha mbele za watu kaka?
Mwanao ni nani mwanae?
Sisi timu anacheza nazo. Angalia Yanga akicheza na timu ambayo hana binasaba nayo, matokeo anayoyapata. Azamu, Tabora, JKT, hizo ndo mechi. Sawa, lakini hizi mechi nyingine sijui Yanga kacheza na Mashujaa, sijui kacheza na nani. Muangalie Yanga aliyecheza na Mashujaa msimu ulioisha. Mbinde mbinde. Lakini msimu huu katudhamini Mashujaa, watu wa Tanganyika, anapata matokeo kiwepesi yani. Unaona afunga magoli kiwepesi kabisa. Kwa hiyo mimi niwaambie tarehe 8 inaenda kuamua. Na wana Simba msitishike na haya magoli. Yani wanasemaje? Unaweza ukala chakula kingi sana lakini baada ya dakika 10 ukawa na njaa. Unaweza ukala chakula kidogo sana ukawa baada ya masaa mawili hauna njaa. Kwa nini nakwambia hivyo? Baada ya tarehe 8 tutajua nani bingwa. Baada ya tarehe 8 magoli yao sasa wao watajua kawahesabie wapi. Kwa sababu unafunga goli nyingi bado unaruhusu. Maana kwamba wewe kufungika unawezekana.
Una maana gani Octavian Simba? Unafungwa mabao mengi lakini unaruhusu.
Maana kwamba wewe unakutana na washambuliaji wabovu, sawa, masteka ambao ni imara, unawezekana. Sawa. Sasa kama wewe una uwezo wa kufunga magoli mengi na ukawa unaruhusu, unapokutana Simba Sports ambayo hairuhusu mabao ovyo, safu ya ushambuliaji ipo imara, maana kwamba uwezo wa kukudhibiti usifunge tunao, uwezo wa kukufunga tunao, kwa sababu wewe huku nyuma kuko wazi. Hakuna golikipa sasa hivi. Imebaki tu ndo ile wanatembelea mgongo. Tu wahakikishie tu tarehe 8 ikiwezekana wachaguane wao wenyewe, wao ndo waamuzi wa mchezo. Hatutaki lawama, maana wasiposhinda utasikia mwamuzi fulani alikuwa anacheka, mwamuzi fulani alikuwa afanyaje. Tunawaomba wachaguane wenyewe tarehe 8 tukakipige nditi. Mwamuzi ikiwezekana mwamuzi wa kati awepo yule msemaji mwenye kamdomo kamdomo, maana yule hawezi
Nani msemaji mdomo?
ali nani vile hawezi akawa Ali Kamwe, Ali Mayanga yule, Ali Mayanga yule, Ali Shabani Kamwe alikuwa mchambuzi na mtangazaji wa Azam Media. Yule ndo alikuwa Ali Kamwe mwenye akili. Sasa hivi aliyepo ni Ali Yanga ambaye anachokifanya hakina maana yoyote ya msemaji mkubwa ambaye anaisemea taasisi. Msemaji mkubwa huwezi ukatoka mbaru ukasema enda kumchagia Lada Kichasambi. Ule ni upuuzi wa mwisho kabisa yani. Ndio nakwambia kwamba Ali Shabani Kamwe alikuwa mtangazaji wa Azam Media. Huyu wa sasa hivi ni mlopokaji tu, ni mpiga kelele kama wapiga kelele wengine. Hapa ndo nakuja kukubali ile kauli aliyosemaga yule kijana mwenda zake kwamba Young Africans wenye akili ni watu wawili. Sawa, baba yake na mheshimiwa aliyepita alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ndo wenye akili. Alimaanisha, ndio maana unaona hata yeye alivyohamia huko sasa hivi unaona Chasambi anafanya makosa, anachapisha jezi kabisa eti Chasambi. Umeona? Kwa hiyo mzungu alichokiongeaga, Yanga wenye akili ni wawili kweli, ndio nakuja kukubaliana maneno hayo. Ali Shabani Kamwe kipindi upo Azam Media alikuwa anauchambua mpira, unasema yes, Tanzania tuna watu ambao wanaweza kachambua mpira ukaelewa. Toka alivyoenda nyuma mwiko amebaka anapiga piga makelele, anaongea vitu ambavyo havina akili. Kwa ndio unakuja kugundua kwamba ukishakuwa nyuma mwiko akili zote zinafyatuka. Kwa hiyo tuwaambie tu waendelee kujitoa ufahamu, waendelee kujitoa ufahamu. Simba Sports tupo imara, Simba Sports tumedhamiria ubaya ubwela unafanya kazi.
Screen protector Djigui Diarra jana anaruhusu magoli yale yale ya mbali. Kwa ubora Young Africans walikuwa natamba, screen protector ni bora. Kwako ukiwa screen protector na Pimpin Kamara, nani golikipa kwako bora? Maana sasa hivi amekuwa anaruhusu sana magoli.
Yaani kaka, yani mbingu na ardhi. Pim pim kama la Spider-Man. Jiulize, Air Manula Tanzania 1 kawekwa pembeni. Air Manula Tanzania 1 kawekwa pembeni na Speed Spider-Man Pimpin Kamara. Sasa utamfananishaje na Djigui Diarra, mtu ambaye anaruhusu magoli na hayo magoli? Naona mechi hiyo Charles Ahoua ataenda kuwa mfalme mechi hiyo. Anapenda kuzichungulia za mbali hizo na ana vipimo sahihi. Kwa hiyo tuwaambie tu golikipa Simba tunaye. Wao wamebaki wanamlinda lango ambaye analinda mlango kama ni mlinzi ambaye analinda na kirungu. Wakija wazee wa mashine wanachukua wanaondoka. Kwa hiyo tuwaambie tu kwa golikipa ule pale, labda amweke golikipa namba 3, tutamfunga sana.
Simba mechi ijayo dhidi ya Namungo Football Club mkoani Ruangwa. Wana Simba mnaelekea kule. Kibu Dennis amerudi kwenye uwanja wa mazoezi pamoja na Wesu wa Wesu.
Ya wana Simba wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani ya Pwani, tarehe 18 tunasafiri kwenda mjini Ruangwa Lindi kwenda kuanikiza ushindi wa Simba Sports. Simba Sports sasa hivi tumezamilia Namungo, tunajua mmiliki wa Namungo ni mwana Simba, lakini sasa hivi tayari wana vinasaba na nyuma mwiko. Tuwaambie tu tumedhamiria ubaya ubwela, kwa kuwa siku hizi na wao wanatumika. Tunaenda kuwaonyesha Simba Sports, ukiwekewa ahadi ndo tunakufunga. Simba Sports tukijua una vinasaba na nyuma mwiko tunakudhalilisha. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, baba yetu, mzee wetu, tunaomba utusamehe mechi hiyo. Simba Sports tunajenga timu, hatupo tayari kuona Simba Sports tunapanga matofali yanaanguka. Tunahitaji kupanga matofali, gorofa lisimame, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mzee wetu Juma Ramadhani Mgunda, mechi hiyo tunakuomba utuwee lazi, tunakuja kufanya ubaya ubwela Lindi. Wana Simba tupo tayari kwa ajili ya safari tarehe 18 jioni. Mwana Simba yote ambaye anahitaji safari tuonane, au anaweza akatembelea matawi ya Simba yaliyopo Dar es Salaam, atapata utaratibu wa safari hiyo ya kwenda mjini Ruangwa.
Wanasema nyinyi mna vinasaba na Namungo Football Club, kupata matokeo ni kitu cha kawaida sana wana Simba Sports.
Sisi hatuna vinasaba na Namungo. Sisi hatuna vinasaba na Namungo, ndio maana hatuna udhamini kwao, hawana udhamini kwetu. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu, Simba Sports ikishinda inashinda kwa uwezo. Simba Sports hatushindi kwa ajili ya vinasaba na mtu fulani. Simba Sports yoyote tunamfunga. Ndio maana unaona Tabora tumemfunga, wakasema oh sijui nani nani nani, wao walishindwa vipi kumfunga uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuwaambie tu Simba Sports tunashinda mechi yoyote, iwe hata tunachezea juu ya bahari. Simba Sports mechi tunashinda, kikubwa mpira uwe unatembea. Kwa hiyo
Tumzungumzie Elie Mpanzu kwa jinsi kiwango chake kila siku zinavyozidi kwenda, goli la kwanza NBC Premier League katika uwanja wa KMC Complex.
Elie Mpanzu Yanga wote wajumlishe Yanga wote. Uwezo wa Elie Mpanzu, Elie Mpanzu aliyeingia dirisha dogo la usajili Simba Sports, jumlisha washambuliaji wote wa Yanga, uwezo wao hawamfikii kiwango chake. Elie Mpanzu kaka, toka mechi ya kwanza nilivyomuona mechi ya kimashindano, yes, tulikuwa na haja ya kuendelea kufuatilia saini yake, na ndio maana alikoenda ilivyoshindikana, Simba Sports hatukukata tamaa, tukamsajili tukamwambia kula maisha Simba Sports mpaka ikifika dirisha dogo utaingia kazini. Na kweli viongozi hawajafanya makosa. Ni wasifu sana viongozi wa Simba wakiongozwa na meneja, sawa, kuna mtaalamu pale Abbas Ali, yule mwamba mtu wa kazi, anafanya majukumu yake kimya kimya na anatekeleza. Na msimu huu naona waliokuwa wakimfelisha, msimu huu amewekwa kando, anafanya majukumu yake ipasavyo, analeta watu wa maana kaka. Dirisha dogo unampata mtu kama Elie Mpanzu. Yaani ni vitu ambavyo unaona watu wanafanya kazi iliyotukuka. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tufurahie Simba yetu, tufurahie wachezaji wetu, tufurahie kocha wetu. Simba msimu huu tunajenga timu, lakini tunajenga timu ambayo ina mafanikio.
Wanasema wao wamekaa juu kileleni, wanasikia baridi. Simba Sports utaishia hapo hapo nafasi ya pili, si vinginevyo. Wao washatulia juu, wewe hauna chako tena. Kilichobaki ugombee nafasi ya pili au nafasi ya tatu.
Ili nikae juu kileleni, labda wamuombe bahati mbaya tena Ladack Chasambi ajifunge. Lakini kama Ladack Chasambi kashawaambia ilikuwa bahati mbaya na kashaomba wana Simba msamaha, maisha mengine yanaendelea. Wastarajie kuona tena kwamba atakaa kileleni. Hiyo wameshika nafasi ya Simba. Simba Sports hajacheza, ndio maana wapo kileleni. Simba Sports akicheza, wao nafasi ya pili ndio nafasi yao. Simba Sports hatuwezi kupikwa na bato na watoto wadogo. Wale ni watoto wadogo upande wetu sisi, ni wakubwa wenzetu kwa umri tu, lakini kwa uwezo uwanjani ni watoto wadogo. Kwa hiyo tuwaambie Simba Sports ikicheza Ruangwa itakaa kileleni.
Uwanja wa KMC Complex, Simba Sports ama mchezaji alipiga hat-trick. Na wala Simba Sports hajawahi kushinda mabao 6 kwa uwanja wa KMC. Ni Young Africans pia na Stephane Aziz Ki kuweka hat-trick na kuwa mchezaji bora katika mechi. Unazungumzaje Octavia?
Kaka, Simba Sports tunacheza mpira, hatuchezi mpira kwa ajili ya maelekezo ya mtu fulani kwamba inatakiwa tupate hat-trick ya mtu fulani afunge. Simba Sports tunacheza mpira kwa ajili ya kupata alama tatu. Magoli mengi pasipo alama tatu sio kitu. Kama unaweza ukashinda goli tatu, una clean sheet, utake nini Mungu akupe? Ndio maana unaambiwa shukuru kwa kidogo na kikuu, Na kikubwa Simba Sports tunashinda goli 3 lakini hatujaruhusu goli. Unashinda goli 6 lakini tayari umefumuliwa. Kipi bora? Ndio maana nimekwambia Simba Sports tunaijenga timu huku tukiona mafanikio. Wao tunawaombea waendelee kushinda hata goli 10 kama inavyofanyaga Simba Queens. Waendelee kushinda hata goli 10. Tunachowaahidi na tunachowaambia Simba Sports msimu huu tunajenga timu lakini Simba bingwa.
Wanasema Ikangalombo atakuwa bora kuliko Elie Mpanzu.
Mbona sijamuona hata mechi moja akicheza? Kwani shida nini?
Fitness yake bado.
Fitness yake bado? Hasa mchezaji ambaye mpaka sasa hivi duru la pili fitness bado, unatarajia aje kuwa bora kuliko Simba Sports? Tuwaambie tu, wamekuja wachezaji wengi sana pale nyuma mwiko. Wengine wamekuwa wakifukuzwa kimya kimya, na yeye namuona akifukuzwa kimya kimya, usikute asicheze hata mechi moja, maana wao wamezoea kuleta wachezaji kama maonyesho, mchezo wanawafukuza. Tunachowaomba, mnavyowafukuza mwe mnawalipa na stahiki zao, sio mnawasifia ni bora atafunga sana, mwisho wa siku mnawafukuza stahiki zao hamuwapi. Okra Magic hawakumlipa, Baleke naye tena kimenuka, na hiyo kesi wana Simba tunainunua. Mtoto wetu wenyewe ambaye tulimtoa Kongo kuja Bongo, hatuwezi kuona akidhulumiwa haki zake za msingi, halafu wana Simba tukae kimya. Hatupo tayari kumuona mtoto wetu akidhulumiwa.
Yaani mpaka ameandika naye kwenye Instagram yake.
Oh, semaji kumbe limeandika? Sijapita mtandaoni kaka, kazi nyingi, ubize. Kama semaji kashasema, basi taasisi ndo imesema. Hiyo kesi tunainunua kwa 100%. Mtoto wetu hawezi kudhulumiwa stahiki zake muhimu. Kokote anakoenda, Simba Sports baraka zake, baraka za Simba Sports zipo nyuma yake. Kwa hiyo tunamsapoti kwa jitihada zote, atapata haki yake. Mtoto wa kwetu mwenyewe hawezi kudhulumiwa wakati baba uwezo huo anao.
Maliza na chochote Octavian.
Umesema chochote?
Maliza na chochote.
Niwaambie wana Simba, ukiwa mwana Simba, huu sio muda wa kutengana na wala sio muda wa kuangalia nyuma mwiko wamefanya nini. Tunachofanya ni kuendelea kuiombea Simba Sports na kuendelea kuwaombea wachezaji wetu. Tunajua nyuma mwiko wanatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya Simba Sports. Tumeona mauzauza yaliyotokea kuelekea mechi ya KMC, vitu visivyoeleweka. Wao naona tabia zao zile hawajaziacha walizokuwa wanafanya Azamu. Kwa hiyo wana Simba tuendelee kushikamana, wana Simba tukutane Lindi Ruangwa kwenda kufanya ubaya ubwela. Tumezamilia msimu huu, tunajenga timu, ubingwa na uona, fainali naiona kombe la shirikisho barani Afrika. Kama wao wana timu bora, watuambie wamo tarehe 20 wamo. Kama tarehe 20 hawamo, basi Simba Sports bingwa ndani na nje msimu huu.
Shukrani sana.
Asante.